Pia kwa Mheshimiwa Rais kwamba na wewe kumbe ni mpishi mwenzetu, pamoja na ratiba yako kaona leo na wewe lazima uwe hapa. Karibuni sana, naomba tukukaribishe pia. Sasa kusema kweli, naweza nikasema kwamba Tanzania has come of age, kwamba tuko hapa kama taifa baada ya census ambayo Mheshimiwa Rais jana nimekusikia tuko milioni 61. Kwa hiyo salamu za kwanza kwako, unaongoza watu milioni 61 ambao wanapikia kuni na mkaa. Pole sana. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, lakini pia una timu yako ambayo sasa inatukusanya hapa. Topic mnasema mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupika. Mimi naomba na nikushukuru sana kwa kunikaribisha, na nadhani nikuambia kwamba sasa tuzungumzie basi kazi nzuri mnayofanya, tuongeze thamani kidogo, let us add value. Kwa hiyo nadhani kazi hii siku mbili ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameonyesha umuhimu wake akawa mwenyewe hapa in person na Mheshimiwa Mawaziri ambao mko hapa, mimi naomba tuzungumzie mkakati wa kitaifa wa kuondokana au wa kuweza kupikia nishati safi. Kwa hiyo hiyo kikao cha mkakati hapa tulipo, kwa kweli waandaaji wa semina, katibu mkuu hapa, kwa kweli this is well organized, na mimi nazungumza kama mtu ambaye nimeonaona hizi conferences. Hapa tuko vizuri, mambo yako vizuri, lakini sasa nadhani wale wanaotuangalia huko kwenye TV wanaona sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kwa kweli imedhamiria kutusaidia sisi akina mama. Na umesema mimi ni mwanaharakati, ni zaidi, mimi ni mmojawapo wa wasichana humu waliokuwa wanatafuta kuni. Kwa hiyo mnavyoniona hapa, mimi nimekwenda porini kutafuta kuni. Kwa hiyo nimeyaishi, ninazungumzia jambo ambalo nalifahamu. Good news, habari njema ni kwamba ukiangalia hii picha unaweza ukakata tamaa, lakini hakuna sababu ya kukata tamaa, tutafanya maendeleo. Sasa katika mikoa ambayo nishati ni ngumu sana, na ndiko huko kwetu Kagera, ambayo naona leo hawakutujoin online, labda bado grid sijui bado inatupiga chenga, lakini mkoa wa Kagera, niwaambieni, kazi ya kutafuta kuni ni ya mwanaume wala sio mwanamke. Kwa hiyo kuna wengine Wahaya hapo wanategatega, kazi yenu wanaume wa Kihaya ni kutafuta kuni. Nikiwa mtoto mdogo mimi, mama kama baba hajaleta kuni, mama alikuwa apiki, anasema nitapikia nini? Hakuna kuni. Sasa mantiki yake ni nini? Sio kwamba wenzetu hawa wanaume wa Kihaya ni wana upendo sana au nini, kwa sababu kule kutafuta kuni ni vigumu sana, miti ni minene, hivi vikuni vidogo vidogo vilikuwa vinakatwa hapa vilishaisha. Kwa hiyo ni magogo, safari ni ndefu, wanawake wakawa wawezi, na kama kawaida wanaume nao wakawajibika, wakawa na wajibu huo. Sasa mimi nafikiria Mheshimiwa Waziri hapa katika kupeleka mjadala huu, jambo kubwa sana hili sasa, na daktari ameelezea, film ameelezea ina athari za kiafya. Kwanza sisi ambao tumepikia haya makaa haya, wazungu wanaita open fire with three stones. Hii unapika hapo unaendelea. Hii open fire kupikia kwenye mafiga, kwa kweli kwa watoto wadogo unakwenda, yani kama ume experience na sisi ambao tumepitia kizazi chetu ni shughuli hasa.